Imeenda kwenye kasino nambari moja mtandaoni. Pata mizunguko au spini 100 bure kwa usajili wa mara ya kwanza kupitia pmbet.co.tz.
Maboresho, lakini pia mechi ambayo imechezwa Kilimanjaro Stars na Zanzibar Heroes iliyokwisha kwa suluhu bila kufungana.
Kwanza ni shukuru kwamba tumeweza kushiriki katika uzinduzi huu. Tuwapongeze wenzetu Wizara ya Michezo Zanzibar, lakini pia shirikisho la soka hapa visiwani Zanzibar pamoja na Serikali ya Mapinduzi. Maboresho yaliyofanyika katika uwanja huu ni makubwa na ni mazuri, na kwa kuwa hii ni sehemu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, imetupa nafasi ya kuwa na eneo lingine zuri la kuwa na mahala pa kuweza kucheza mchezo. Kwa hiyo hilo ni jambo zuri na tunategemea kwamba upatikanaji wa uwanja huu utaongeza chachu ya ukuaji wa michezo katika nchi yetu.
Kwa kile ambacho labda kimekuvutia zaidi baada ya kuona uwanja huu wa Amani, kwa sababu sio mara yako ya kwanza kuja, umekuwa ukija mara kadhaa.
Nimesema awali kwamba maboresho yaliyofanyika ni makubwa na pongezi zinastahiki kwa viongozi wote wakiongozwa na mwenyewe Dr. Hussein Ali Mwinyi ambaye ameshiriki naamini katika kila hatua, na kama tunavyoona kwamba maboresho ni makubwa, mazuri, yanavutia, eneo ni zuri, maeneo yote muhimu. Tumepata nafasi ya kushiriki kwenye maeneo ya dressing room, kwa maana nilienda kusalimia baadhi ya wachezaji, nimepita katika eneo la lounge, kuko vizuri.
Mwenyekiti, tuzungumzie mechi yenyewe kiujumla. Mechi ilikuwa mechi ya hisani, tunajua bato la Tanzania Bara pamoja na Zanzibar Heroes. Kwako ilikuwa burudani ya kiasi gani kushuhudia bato la wachezaji ambao wanakwenda kuunda timu ya taifa itakayotupeleka AFCON mwezi Januari?
Naamini malengo yalikuwa ni kujenga timu ambayo itaenda kwenye AFCON na walimu wapate nafasi ya kuweza kuchambua utayari wa wachezaji ambao wanaweza wakawatumia kwenye mashindano ya Afrika. Ilikuwa ni mchezo mzuri ambao ulikuwa ni wa kiushindani. Tofauti ndogo ndogo zilizojitokeza nadhani ni za kimchezo na naamini walimu wamepata nafasi nzuri ya kuweza kujenga nani waende naye, nani ambaye atabaki.
Mwenyekiti, umeusifia uwanja una hadhi ya kimataifa. Benjamin Mkapa umefungwa mpaka mwezi wa 10 mwakani. Tutegemee Simba kuvuka maji kuja kucheza mechi zake za kimataifa huku ikizingatiwa kwamba mna mashabiki wengi pia visiwani Zanzibar?
Nadhani una tafsiri tofauti. Mashindano ya ndani ndiyo ambayo yamezuiwa kuchezwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa, lakini kwa mashindano ya kimataifa bado unaendelea kutumika kwa sababu maeneo mengi ambayo yanahitajika kutumika tayari yameshafanyiwa marekebisho.
Lakini kwa ubora huu mko tayari kuvuka maji kuja kuwapa burudani wa mashabiki wa Zanzibar?
Tumekuwa tukifanya hivyo kila mara. Sasa mengine yanayohusu mashindano mengine tutaangalia wakati utakapofika.
Sawa, Mapinduzi Cup inaanza kutimua vumbi kesho Disemba 28, na kwa msimu uliopita tuliona Simba Sports Club mlitoka mapema kabisa. Vipi mpango wenu kwa upande wa viongozi, kile ambacho mnakitamani kukionyesha katika Mapinduzi Cup na ikiwezekana muondoke kabisa na kombe lenyewe?
Mara zote huwa hatujawahi kuingia katika mashindano kwa kutegemea kupoteza. Tunashiriki mashindano kwa kuamini kwamba tutafanikiwa. Timu inajiandaa, walimu wapo, watashiriki kwenye timu yao na tutaona matokeo yatakayopatikana. Asanteni sana.
Crazy Rocket now available on PMBet.